Mathalani hivi vimbunga, huwa tunatolea taarifa zile vimbunga ambavyo viko karibu na nchi yetu na ambavyo tunaona kwamba vitakuwa na impact direct. Lakini vipo vimbunga ambavyo vinatokea havina impact direct ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kuona. Lakini sisi wataalamu tunaona kabisa hivi vimbunga vitaathiri mienendo ya hali ya hewa hapa nchini kwetu, ima ikapelekea upungufu wa mvua au ikapelekea ongezeko la mvua. Lakini kimbunga kimetokea wapi? Baharini au chini huko, kwa maana Msumbiji au Madagascar. Lakini athari tunazipata sisi Tanzania. Ingawa kwa mwananchi wa kawaida hawezi kuziona hizi direct.
Yeah.
Lakini sisi wataalamu tukitazama mifumo tunaona kabisa kinachosababisha upungufu wa mvua ni hiki kimbunga ambacho kiko mahala fulani, au kinasababisha ile ongezeko kidogo la mvua ni hiki kimbunga ambacho kiko mahala fulani. Kwa ni hivyo hivyo kwa nchi zingine.
Yaani akiongelea vimbunga wenyewe nimekumbuka kwamba leo kwenye maktaba tulikuwa tunaongelea kuhusu kimbunga Hidaya, eh.
Kimbunga Hidaya.
Kwa hiyo na nilikawa nasema kabisa kwa Mbantu kwamba leo atakuja mtu specific kwa kuongelea hiyo swala, sababu maktaba bwana leo tumezungumzia mambo ya kimbunga Hidaya.
Na hata TMA alishai kutoa tahadhari kuhusiana na hii kimbunga.
Na ni kweli.
Kimbunga Hidaya, of course. Unaweza kutuambia utofauti wa hivi vimbunga na pia majina yake na everything. Kipi kikali? Ukisikia Freddy au Hidaya, kuna Katrina. Kuna mwingine tena, majina ya Kiswahili yote haya.
Sechelea.
Yapo mengi.
Hebu unaweza kutueleza kuhusiana na hizi vimbunga na utofauti wake kwa majina yake, kwa sababu kuna vya kiume na vya kike.
Kwa majina, yes. Haya majina si kwamba tu yanatoka randomly.
Automatic, yeah, randomly, exactly.
Ya kwamba mtu tu anakuja tu bwana, hii safari niite hii safari, hapana. Kwa maana kwamba kunakuwa na ukanda. Kwa sisi Tanzania tunasema tuko kwenye ukanda wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, ambapo si tupo Tanzania, wapo Msumbiji, Madagascar, kuna visiwa vingine vipo hapa South Africa. Kwa hivi nchi zote hizi kwamba huwa zinaathirika na vimbunga ambavyo vinatokea kwenye huu ukanda. Kwa kinachofanyika ni kwamba kila baada ya miaka miwili wataalamu kutoka kwenye hizi nchi wanakutana na kujadili. Moja ya ajenda inakuwa ni kupendekeza majina kwa msimu inayofuata ya vimbunga.
Okay.
Kwa mimi nitatoa jina langu, mwingine atatoa jina lake, mwingine atatoa jina lake, baadaye tunaanza kuyajadili haya majina. Lakini sharti inatakiwa kwamba lisiwe jina la mtu maarufu au kiongozi.
Okay.
Kwamba usije tu mimi kwa kiongozi fulani nampenda, ngoja nipendekeze jina lake. Hapana, kwamba sheria huyo mtu
Au kimbunga Diamond.
Kimbunga Petit.
kwamba lisiwe jina la mtu maarufu au kiongozi mkuu, sawa?
Kimbunga Petit.
Na pia lisiwe na maana mbaya lile kimbunga. Kwa hiyo kisha pia yanapangwa kwenye alphabetical order, kwamba la kwanza hii, la pili, la tatu hii, kwa maana A B C D na kufuata. Kwa msimu ukianza, kikitokea kimbunga cha kwanza, tunatafuta kwenye orodha yetu jina A lipo, inaanzia na A ipo, tunatoa. Kikiondoka kikija cha pili, tunaangalia herufi inayofuata B ipo, kama haipo tunaruka, C ipo tunafuata.
Okay.
Kwa kunakuwa na huo mfululizo wa hayo majina. Sasa ukubwa wa kimbunga inategemea na nguvu ambayo inaipata baharini kwa wakati huo. Haimaanishi kulingana na jina. Kwa jina linatolewa kwa mfumo huo.
Kwa watu wengi walikuwa wanahisi kwamba vile vimbunga vya kike tuambie hapana, vimbunga vya kike vinakuwa vikali wanasemaga.
Lakini vipo vimbunga vingine, kuna Kennedy vimeleta athari kubwa, lakini jina la kiume. Kwa hiyo si lazima kwamba jina la kike ndio liwe na athari.
La kiume.
Athari au ukubwa wa kile kimbunga inategemea kwamba kimepata nguvu kiasi gani kutoka baharini. Kwa ndio hiyo hupelekea athari na ukubwa wa hicho kimbunga.
Na kwa mwaka huu na vimbunga vimeashiria vingapi hivi kwa nchini kwa mwaka huu?
Kwetu bado havijasogea, lakini vinaendelea kutokea huko baharini.
Bado eh? So kwa mwaka huu we can be safe. Kwa mwaka huu utakuwa hamna.
Au bado sana, bado sana.
Bado msimu bado hujaisha, kwa sababu msimu wa vimbunga ni mwezi wa 4, mwezi wa 5. Ila sofa tunashukuru Mungu hakuna kimbunga ambacho kimeonyesha kwamba hiki kina uelekeo wa kuja kwetu.
Okay.
The Bantu, The Bantu.